Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amewaagiza watendaji wa idara ya afya kuacha mara moja kuwalipisha wananchi huduma ya vipimo vya haraka vya malaria MRDT na kuwa atakayebainika kuilipisha vipimo hivyo atafukuzwa kazi papo hapo. Taarifa ya mwandishi wetu Willy Sumia kutoka Rukwa ina taarifa zaidi.
Waziri Ummy Mwalimu amesema hayo katika kituo cha afya Matai, ikiwa ni sehemu ya ziara yake mkoani Rukwa yenye lengo la kukagua maendeleo ya sekta ya afya nchini na kupata fursa ya kuzungumza na jamii inayokizunguka kituo cha afya Matai, ambapo amesisitiza kila kituo cha kutolea huduma za afya hapa nchini kuweka mabango yanayoonyesha kuwa vipimo vya MRDT, dawa ya ALU pamoja na sindano ya Artesunate vinatolewa bure.
Na nikimkuta mtu anamchaji mwananchi dawa ya ALU au kipimo cha MRDT, namchukulia hatua siku hiyo. Ni bure. Sawa? Narudia tena, ni bure. Na sindano Artesunate ni bure. Ukienda kumfanyia mtu kipimo cha BS, sawa. Kwa hiyo ndio nitaenda nataka kuona matangazo kwamba kipimo cha malaria cha haraka MRDT ni bure, dawa ya malaria ALU ni bure.
Kituo cha afya Matai ni kituo mama cha wilaya ya Kalambo kinachohudumia wakazi wa wilaya nzima, kinakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa gari la wagonjwa, vifaa tiba na dawa. Hivyo wameiomba Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kukijengea uwezo kituo hicho kifedha ili kiweze kuwa na miundombinu rafiki, ambapo waziri amesisitiza wananchi kuchangia mfuko wa CHF ili kuwa na fedha za kutosha kujengea miundombinu.
Kituo hakina gari maalum la kusafirishia wagonjwa, yani ambulance. Pia upungufu wa madawa na vifaa tiba, pia upungufu wa majengo, kwani sasa kituo kinapokea wagonjwa wengi na kufanya kazi kama hospitali ya wilaya.
Tusisubiri mtu anaumwa ndio anatafuta hela ya kuja hospitali. 10,000 ni nafuu sana, lakini maelekezo yangu kwenu, yoyote mwenye CHF lazima apewe huduma zote. Sio mtu ana kadi ya CHF afu namwambia dawa hakuna, vipimo hakuna, wananchi hawezi kukata CHF.
Kutoka Rukwa, Willy Sumia, Channel 10.